Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetakiwa kutokuwa kikwazo katika utoaji vibali kwa wawekezaji wa miradi ya kimkakati vikiwemo viwanda. Tupate taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, wakati akizungumza kwa mara ya kwanza na wafanyakazi wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, ambapo amewataka kutumia ofisi za kanda kurahisisha utoaji wa huduma.
NEMC isiwe ni kikwazo katika ujenzi wa viwanda, katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati, iwe ni ya umeme, iwe ni ya kilimo, iwe ni ya maji au ya ujenzi wa barabara. Lakini kubwa, tutaendelea kuhakikisha kwamba utunzaji na uhifadhi wa mazingira unazingatiwa katika miradi yote ambayo inatekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuhusu biashara ya vyuma chakavu, Mheshimiwa Ummy ametoa siku 14 kwa baraza hilo kukutana na taasisi zingine husika na biashara hiyo ili kuwa na mwongozo ulio bora wa kulinda miundombinu ya umma.
Kwa hiyo tutakuwa makini zaidi kuhakikisha vile vyuma chakavu ni vyuma ambavyo kweli ni vyuma chakavu, havijang'olewa kutoka kwenye mataruma ya reli, havijang'olewa kutoka kwenye zile alama za barabarani, maana kuna wengine wanang'oa mpaka zile alama za barabarani, wengine wanang'oa kutoka kwenye madaraja. Kwa kwenye hili tutaweka nguvu na msisitizo zaidi.
Vyuma chakavu limekuwa ni changamoto. Nafikiri jamii, kama alivyozungumza waziri, jamii inapaswa kueleweshwa vizuri zaidi.